Yes, ebana, ni huzuni kubwa na pigo ambalo linaenda kuitikisa familia ya kina Andros baada ya taarifa mbaya kumfikia baba yake kwamba kijana yake ameuawa na mwanamama mmiliki wa danguro ambaye ni Tarabai. Taarifa hiyo pia inamshtua Sauda Nami baada ya kusikia maneno hayo mbele ya baba mkwe. Lakini kwa upande wa Bondita anatamani sana kuondoka baada ya kuiona maiti ya bwana Andros ikiwa inatupwa kwenye mkokoteni. Sasa kabla hatujasonga mbele kuyajua hayo yote yaliyojiri katika episodi ya leo, nikusihi tu wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kukutana na channel hii, ufanye kitendo cha kiungwana cha kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kwa kufanya hivyo basi utakuwa umejiunga nasi moja kwa moja na hautazijutia MB zako, kwani sisi kila siku tunajifunza kuwa bora zaidi ya jana. E bwana, basi kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri wa tamthilia hii ya Bondita utajua ni nini nachokisema. Baada ya wakili msomi kuhangaika huku na huko, hatimaye kugundua kwamba Bondita ambaye ni mke wake wa ndoa amefichwa katika danguro la mwanamama Tarabai, aliamua kumfata na kuhakikisha kwamba anamtoa akiwa na kiburi na kujiamini sana. Lakini Tarabai alimwambia yeye ni mtu hatari na akifanya mchezo atayapoteza maisha yake. Basi mwanamama huyo alichokifanya hakika kimetimia. Yale maneno yake aliyoyasema hakika yametimia baada ya bwana Andros kula kipigo, lakini hatimaye Tarabai kuchukua kisu kwa mkono wake na kumchoma huku damu nyingi zikiwa zinapotea, lakini pia maisha ya Andros yakiwa hatarini. Sasa katika episode ya leo tunaona kwamba mwanamama bado anazidi kujigamba kwa sababu anajiamini yeye ndo mbabe na mmiliki wa danguro lile. Sasa Tarabai akiwa yuko nyumbani na pamoja na binti yake mmoja anayemiliki, basi anamwambia unataka nifanye nini? Nitakupa maumivu au nikupe dawa au nimuue kabisa. Hapa anamzungumzia bwana Andros kwamba anatamani amfanyie nini baada ya binti yule kushtuka sana kwa kitendo alichokifanya cha kumchoma kisu bwana Andros. E bwana, maneno ya Tarabai yanakuwa ni maneno ya kutisha sana, hivyo kila mmoja kwenye danguro na wanadada wote wanamuogopa kutokana na kwamba kila anachokisema huwa anakitimiza, sio mtu wa mzaha mzaha kama alivyojinadi mbele ya Andros, lakini Andros hakuyaamini hayo. Basi baada ya kumchoma kisu Andros, tunamuona maiti ya Andros inachukuliwa na kinachofanyika kwa sasa ni kumtoa Andros kwenye danguro na mwili wake kwenda kutupwa mbali kabisa, ili hata asijulikane ni nani aliyefanya hayo. Mwanamama Tarabai anaamini kwamba Andros angemsumbua kwa sababu tayari alishajua kwamba ni mwana mapinduzi. Kwa hiyo mpaka sasa Tarabai bado amemshikilia Bondita na hatujajua ni njia gani atakayoitumia Bondita kutoka pale. Angali tayari wakili msomi ambaye ndo alikuwa mwokozi wake ameshayapoteza maisha. Basi kwa upande wa Bondita mambo yanakuwa ni magumu sana, kwani amekuwa ni mtu wa kulia tu na kutamani kutoka kwenye danguro lile, lakini asiwe na uwezo wa kufanya hivyo. Basi tunamwona anatumia mbinu, lakini pindi anataka kuondoka tu mwanadada anamshikilia ili asitoke ndani ya danguro lile, lakini alikuwa anatumia njia mbadala ya kuruka, huku chini akiwa anaiona maiti ya wakili msomi ikiwa inatupwa kwenye mkokoteni ikiwa imejalia damu na amepoteza nguvu kabisa, hana la kufanya wala lolote. Hivyo Bondita kutamani kwenda hata tu kuishika au kumuokoa wakili msomi. Yes, sasa jambo ambalo linakuwa ni la kutia Mshtuko sana ni baada ya babake na wakili msomi yani Androth kupata taarifa kwamba baba yule mama mmiliki wa Danguro Tarabai amemuua kijana wako. Taarifa hii inakuwa ni taarifa ya kutisha na ya kushtua, kwani tayari ni vita inayotangazwa baada ya Tarabai kumuua mtoto wa tajiri mkubwa. Sasa ni nini kitafanyika? Lakini kipindi taarifa hizo zinakuja, pembeni alikuwepo Sauda Nami, hivyo alivyosikia hiyo habari alipata mshtuko kwamba Androth amefariki, ati ameuliwa, amechomwa kisu, hata taarifa hizo zisimwingie akilini. Je, baba yake na Androth atachukua jukumu gani baada ya kupewa taarifa za kuuawa kwa kijana yake? La hasha, atamsaidia au atamwacha? Kwa sababu tayari alishawahi kumpiga vita na akasema kwamba akimsaidia atafanya vile vile, kwamba atamrudisha Bondita kwenye familia yake. Sasa kwa leo mimi sina la ziada, nikusihi tu uendelee kuwa pamoja nami mwanzo hadi mwisho katika episodi zinazofuata ili kupata kujua ni nini kilichojiri katika Bondita. Kwa leo, bye bye.